Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV. Kwa mastori ya town ni Fadhaget TV.
Asante mpenzi mtazamaji kwa wakati tena ambao tumeweza kukutana katika jioni njema ya leo kuweza kuzungumzia habari ya afya ya uzazi. Zaidi ya yote mpenzi mtazamaji, ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, jina langu naitwa Dr. Fadhili Emili kutoka Fadhaget Nutrition Science, kitengo maalum cha sayansi ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu, hasa yale yaliyosugu. Leo nimesimama mbele yako ili kuweza kuzungumzia habari ya afya ya uzazi na jinsi ambavyo unaweza ukaepukana na dalili za hatari katika mfumo wa afya ya uzazi. Zaidi ya yote nianze na habari ya afya ya uzazi kwa upande wa kina baba. Akina baba wengi wamekuwa wakisumbuliwa na habari ya shida za afya ya uzazi, ikiwemo matatizo ya upungufu wa nguvu za uzazi, yani nguvu za kiume, ikiwa ni pamoja na dalili zinazoambatana na hizo. Nikimaanisha kwamba wengi ameanza kujikuta tumbo linaunguruma kwa sauti. Wakati fulani baba tumbo linaunguruma kutoka upande wa kushoto kuja upande wa kulia. Wakati fulani tumbo linaunguruma katika sehemu ya tumbo la chini ya kitovu, ambapo linaunguruma kwa sauti kiasi ya kwamba pengine unapokuwa uko karibu naye unaweza kuhisi labda amepumua kwa namna fulani, lakini inakuwa ni tumbo linaunguruma, hasa pale anapokuwa akihisi njaa. Hiyo sio dalili nzuri katika habari ya afya ya uzazi. Lakini vivyo hivyo wengine unakuta hata anapoenda choo, mwanamume anapoenda choo anapata upepo mwingi kabla ya choo, ambapo nayo hiyo sio dalili nzuri katika habari ya afya ya uzazi, kwa sababu inaweza ikatokea hivyo kama utakuwa na matatizo ya mshipa au una matatizo ya ngiri au shida zinazoambatana na afya ya uzazi. Lakini wengine pia, hasa wale wa umri mkubwa kuanzia miaka 45 na kuendelea, unakuta kwamba tayari wananyemelewa na yale matatizo tunayoyaita matatizo ya tezi dume, yani hiyo wanaita prostate, kwamba chupa ya mbegu za kiume sasa inakuwa imechoka au ina shida au ina hitilafu. Na ndio maana wengine kwamba unakuta anapoenda kupata haja ndogo, basi anapata haja ndogo na kuwa ni mkojo kidogo sana, lakini baada ya muda mfupi tena anaanza kuhisi anahitaji kwenda tena haja ndogo, lakini akienda anapata mkojo kidogo, lakini baadaye anapopima sukari anakuta sukari yake iko vizuri. Japo wengine pia unakuta inasababishia mpaka pressure inakuwa imepanda zaidi, japo unakuta tayari wana matatizo hayo ya afya ya uzazi. Sasa baba ambaye unanisikiliza kwa wakati huu, ikiwa umeanza kuhisi dalili za namna hiyo, umeanza kujikuta tumbo linaunguruma, tumbo chini ya kitovu linaunguruma kwa sauti, wakati fulani imeunguruma inatoka upande wa kushoto kuja upande wa kulia, au kutoka upande wa kulia kuja upande wa kushoto. Imefika hatua hata unapokuwa na mwenzi wako unajikuta unawahi kufika na uwezo wa kurudia inakuwa ni kazi kubwa, na imefika hatua umepungukiwa na nguvu kwa hali isiyo ya kawaida. Jua kwamba ni matatizo ambayo hakika yanatambulika kisayansi, na waweza kutupigia katika namba zetu hizo zinazopita katika skrini yako. Ndizo namba zetu za ushauri, nambari uwezazo kupiga popote pale ulipo, ili tuweze kukupa ushauri juu ya habari ya afya ya uzazi ili kuweza kuepukana na matatizo hayo. Lakini vivyo hivyo upande wa kina mama, najua kwamba akina mama wengi wamekaa katika ndoa, lakini baadhi ya wengi wamejikuta wakifanya tendo la ndoa kwa sababu tu ameolewa, lakini ile hisia na ashki au hamu ya tendo lenyewe unakuta hana. Na ndio maana tukajaribu kufafanua kwamba mama, kama umeanza kuona siku zako zinabadilika badilika, wakati fulani unawahi kuona siku zako au zinachelewa, au unakaa hata miezi miwili au hata miezi mitatu bado haujaziona siku zenyewe, jua kwamba ni tatizo na kuna uhitaji uweze kufika katika vituo vya afya ili uweze kupatiwa tiba. Lakini vivyo hivyo wapo baadhi ya kina mama pia huziona siku zao kwa maumivu makali sana. Unapata maumivu makali chini ya kitovu, na pengine hata unapokaribia siku zenyewe unahisi kama kitu kinahamahama vivyo hivyo, kama namna fulani ya mtoto, yani kinahama kutoka kushoto kuja kulia au kutoka kulia kuja kushoto, na wakati fulani siku zinaonekana kwa muda uliozidi zaidi. Maana kwa kawaida huwa siku inabidi zihesabu siku tatu ziwe ndizo siku za rangi, na la imezidi sana isizidi siku 5.
Lakini wengine unakuta siku za rangi zinahesabu hata siku 7, wengine hata siku 8, wengine hata siku 10, na wengi wao hata siku 15 zinakuwa ni siku za rangi. Sasa anaweza akakoma siku 3 au siku 4 anapokutana na mwenzi wake, yani katika upande wa tendo la ndoa, basi unakuta anaanza upya au inaonekana tena dalili ya siku zenyewe, ambao kwa kweli nayo hiyo huwa sio dalili nzuri kiafya. Ndio maana tukaweza kushauri kwa mama ambayo imekuwa na dalili za namna hiyo, na pengine umeolewa au haujaolewa, au umeolewa na umejitahidi sana kutafuta ujauzito bado haujaweza kufanikiwa, basi jua kwamba ni moja kati ya vyanzo ambavyo hakika vinaweza vikawa ni sababu ya kusababishia usiweze kushika ujauzito kwa wakati. Dalili zote hizi ni dalili ambazo hakika zinatambulika kisayansi, na ikiwa mama unanitizama kwa wakati huu umekuwa ukisumbuliwa na habari ya afya ya uzazi, aidha pengine umekaa na mume wako zaidi ya miaka 2, aidha hata miaka 5, bado haujaweza kushika ujauzito. Imefika hatua umeanza kuzidi dalili za tofauti katika mfumo wa via vya uzazi, aidha kuwashwa katika via vya uzazi, wakati fulani unapata kutoka uchafu mzito katika via vya uzazi. Aidha pengine umefika katika vituo vya afya, umeambiwa mirija yako ya uzazi imeziba, aidha pengine umeambiwa una PID, au kila unapoenda unaambiwa una UTI sugu. Uwe na amani ikiwa utafanikiwa kutufikia Fadhaget Nutrition Science, tunavyo virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na tatizo la afya ya uzazi au matatizo ya afya ya uzazi mpaka uponyaji. Kikuu, ikiwa umekuwa ukiteseka na matatizo ya namna hiyo, jitahidi tupigie katika nambari zetu hizo, namba zinazopita katika skrini yako. Hizo ndizo nambari zetu za ushauri, namba za huduma, nambari uwezazo kupiga popote pale ulipo na ukapata ushauri kutoka kwa wahudumu wetu. Na kama pengine umekuwa ukiteseka na masuala ya afya, haijalishi pengine umekwisha kufika vituo vingapi vya afya, haijalishi umetumia dawa gani, lakini kumbuka Fadhaget Nutrition Science tumeweza kuandaa virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya afya ya uzazi kwa upande wa kina mama, magonjwa ya afya ya uzazi kwa upande wa kina baba mpaka uponyaji. Nikukaribishe Fadhaget Nutrition Science kwa ushauri na tiba.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science.
Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.